Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo nipo na Sadiki Mustafa, atazungumzia ubunifu wa biashara yake kwa kila kitu anachokifanya. Karibu.
Mmelala? Amupwe? Atake!
Habari yako?
Mzuri dada.
Utajitambulisha jina lako alafu utaniambia biashara yako ulianzia mwaka gani na imekunufaisha vipi katika maisha yako ya kila siku?
Kwa jina naitwa Sadiki A. Mustafa, ni mwenyeji wa Morogoro na mzao wa Morogoro pia, ila sema mji huu tumekuja tu katika utafutaji. Kwa kweli kwa kifupi biashara kwa mimi inakuwa inanifaa kwa sababu sina elimu ya kutosha katika mazingira yangu, na ndio kilichosababisha mpaka nikafanya biashara kama hii. Inanipatia kipato wastani wake, chakula na watoto, basi nashukuru Mungu ndio hivyo. Na muda nilioanzia tangu kuanza kuuza nadhani na mwaka kama wa pili na nusu hivi, wastani wa pili na nusu. Nashukuru Mungu napata hela ya kula na kula na watoto na naishi vizuri tu, kwa sababu ndio uwezo wangu alionipa Mungu, na ndio hivyo.
Vipi maendeleo yoyote ambayo umeyapata kupitia hii kazi yako?
Maendeleo ndio kama hivyo, labda kama kuzaa watoto ndio maendeleo yenyewe, na ni kama watoto ndo maendeleo yenyewe, na tuseme nimebahatika kidogo, kuna eneo langu ambalo nilokaa mwenyewe sisumbuliwi na mambo ya kodi nini, hilo ndio ninalomshukuru Mwenyezi Mungu.
Na changamoto ambazo unazozipata katika biashara yako?
Dada, changamoto nyingi sana, tena nyingi vibaya mno. Changamoto ya maziwa huwaga mara nyingi ya sasa kwa wateja huwa ukatikaji, yani kuharibika. Maziwa unaweza ukaleta yakawa mazima, matokeo yake ukasambaza kwa watu, alafu matokeo yake yakawa yamekatika, yani mtumiaji anakuwa hatumii. Muda mwingine anakuwa anakulalamikia, anakuambia wewe umetia maji, umefanya kitu fulani, umefanya kitu fulani, lakini wewe unachukua kama yalivyo kule unakonunua, na wewe unanunua unakuwa unatembeza. Sasa changamoto ndio kama hizo, unaweza ukakusudia leo labda ukanunua mzigo wako ukaingia mtaani ukauza wote, alafu mwisho wa siku ukaja kustukia wote umeharibika.
Na ukishaharibika ule mzigo, watu uliowauzia wale watakuwa wakubaliani na wewe. Kuna baadhi ya watu watataka uwalipe wale waelewa, ndio mtakula nusu hasara, wengine ndio watakusamehe kwa sababu utakuwa sio kila mara unawauzia. Basi ndio vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea katika biashara. Changamoto ndio kama hiyo mimi nadhani. Lakini hasa kama utakuwa unapata sehemu nzuri au branch nzuri, inalipa kiwastani wake kwa sisi tusiosoma.
Ukiona hali kama hiyo huwa unafanyaje ili kuendeleza biashara yako? Ukiona hali kama hiyo imetokea, mteja anakulalamikia maziwa yameharibika, huwa unafanyaje ili usimkere mteja?
Sosi kubwa huwaga tunatengenezaga, tunamwambia dadangu au kama kaka au kama baba, nakuwa namwambia bwana, kwa kweli mimi mwenyewe sikutegemea kuwa hivyo, kwa sababu na mimi mwenyewe nanunua. Unaona? Kwa hiyo kwa hali hii wewe unahisia vipi? Sasa kuna mtu mwingine atakwambia kwamba nirudishie hela. Sasa jibu lake mimi litakuwa kwangu sio kurudisha hela, nitamwambia kwamba bwana, mimi uwezo wa kurudisha hela nitakuwa sina, isipokuwa kama alichukua mengi kidogo, nitamwambia namlipa kidogo kidogo. Kwa mfano kama anachukua lita 5 6, basi nitamgea lita 6 alafu nitamuongeza na moja, tunakuwa tunafidia kule, ili mradi mambo yaende mpaka inakuwa inaisha yale maziwa yaliyoharibika kwa kipande cha nyuma. Na kuna wengine hawa wa lita 1 ndio inakuwa hivyo hivyo, na wao wa lita 1 unaweza ukampa nusu leo, kesho nusu, yani ili mradi na wewe huo unapata ile hela ya kwenda kuanzia tena kwenda kununua, kwa sababu unaposema ulipe yote wewe utakuwa una hela tena, na kama una hela itabidi ukae tena nyumbani, itakuwa mtihani mkubwa. Kwa hiyo akiwa anakuelewa hivyo, basi muda wote unakuwa unacheza nao kidesign hiyo hapo, kwa sababu anajua kabisa hata yake haribika, huyu atakuwa mlipaji, na mwingine wengine wale utakuja kumuona, mimi nakuonea huruma, basi ndio vitu kama hivyo. Kuna watu wengi wengi tu.
Maziwa. Umemwitaje? Atake.
Fresh maziwa hiyo. Maziwa! Maziwa! Ndio hizo sauti tatu ambazo zinazosababisha mpaka watu watoke. So unaona kama vile dada akatoka pale kachungulia, na imani labda alikuwa anahitaji maziwa. Nikifika pale na imani naweza nikapata biashara, nikapata riziki nikauza kulingana na sauti ambazo nilizokuwa nazo, ndio hizo tu. Na mimi hakuna mwingine wowote wa kuweza kuigiza sauti hizi. Kama ataipata moja, lakini zingine mbili atakuwa anazikosa tu. Na ndio sababu ya kutafuta sauti tatu, kutafuta sauti tatu.
Na ambaye yupo mtaani anatafuta kitu cha kufanya lakini hajui cha kufanya, na utamfundisha kuwa kubuni biashara yako ndio inakubrand upate pesa.
Mimi nasema asante, wala asikate tamaa, kwa sababu biashara au vitu vingine vyovyote inabidi kwanza mwenyewe uwe mwelewa wa iko kitu ambacho unachokataka kukiendelea. Usiwe mvivu kuuliza na wala usiwe na aibu, ili mradi mkono uende kinywani. Kama wewe unaziki unaziki tu, hata ukijificha ficha wala itakuwa haisaidii. Ndio vitu kama hivyo. Kwa yule anayehitaji maziwa, kwa kweli kwa upande wangu na namba zangu za simu ambazo hata kama zimekuwa zimefifia fifia hawazijui, ni 0719 10 19 15. Narudia 0719 10 19 15. Yaani hizi ukipiga muda wowote, labda itokee emergency tu mambo mengine, lakini kwa kweli hii muda wowote iko hewani, iwe usiku mchana. Na hasa ni vizuri kwa mfano kama ikishafika muda wa jioni mtu akanipigia simu kuanzia saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 6 ya usiku na anipigie tu, lakini ikishafika kuanzia saa 12 manake tayari nishakuwa nishaandaa mzigo wa watu na mengine mengine yamekuwa machache. Kwa hiyo ni kitu kama hiko, kama mtu atahitaji maziwa kwa wingi.
Shukrani sana. Naam, mtazamaji wa HB TV, nilikuwa na mfanyabiashara muuzaji maziwa Sadiki Mustafa, ameelezea yeye jinsi anavyobuni biashara yake kupata wateja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.